Upo tayari kukua? Tangaza, uza na fikisha bidhaa zako kama mtaalamu bila hata ujuzi wa teknolojia. Karibu E360 Mart, soko kuu la Tanzania linaloleta bidhaa zako kwa mamilioni ya wateja. Jisajili sasa e360mart.com. E360 Mart, wateja zaidi, mauzo zaidi, mafanikio zaidi.
Tunapendana ya kwake D Voice akiwa na Mbosso Khan ni miongoni mwa ngoma bora kwa sasa, watu wanaipenda sana, lakini pia kile ambacho Mbosso amekifanya mule kimevutia watu wengi sana. Miongoni mwa watu ambao wamependa kazi ya Mbosso kwenye ngoma hii ni Harmonize. Aliposti kwenye Insta story yake na kumpongeza kwenye uandishi ambao ameufanya mule. So tutaongea kuhusu hilo kwenye recap. Niko na Jacob, yeah, lakini Chris hapa hatupo naye, ila tupo naye so kiroho.
Jen Man kwa sauti, ila kimwili hapa hayupo. No, kimwili hayupo, lakini kwa sauti atakuwa hapa, atakuwa hapa.
Kimwili hayupo, ila kwa sauti. So tupo naye kwa sauti, tutampigia simu. Yupo safari na yeye pia atatugeia mitazamo yake ni hipi. Sasa hivi ukitembea barabarani unakuta namba kubwa ya magari, watu wanamiliki sana magari. Zamani ilikuwa ni utajiri, eh?
Yeah.
Sasa hivi ni nini? Maana
Ni ulazima kwenye sehemu ya maisha. Kwa mfano kwa mkazi wetu wa Dar, kama uko na mitikasi mingi, na nadhani wewe mwenyewe unaweza ukaliona kabisa ukipiga mahesabu ya usafiri ambao unatumia, labda unatumia Bolt ama Uber ama unatumia bodaboda tu kawaida, kiasi cha fedha ambacho unakitumia unaona kabisa hapo ungekuwa na gari ukawa unachoma mafuta ingekuwa inasaidia kimtindo. Yaani gharama isingekuwa kubwa ukilinganisha na jinsi ambavyo kama unatoka hapo unaenda wapi na nini, au sometimes umbali mrefu ambao inakuwa vigumu sana sometimes kupata usafiri.
Okay.
Yeah, so ni nahisi kwa sasa hivi ina ulazima, ni sehemu ya maisha. Kama una access ya kuwa na gari inabidi uwe nalo,
Kwa gari sio anasa, ni lazima.
sio anasa, ni lina ulazima.
Unajua watu wanaamini kwamba kumiliki gari ni anasa.
Si kweli?
Sio anasa, ni lazima.
Yeah.
Sasa huo lazima pia inabidi ufuate watu ambao ni sahihi, ambao ni Maembe Motors, mabingwa kabisa hawa kuuza magari.
Kabisa. Motors.
Kama unataka gari, labda unataka umiliki gari, unaweza kuwacheki Maembe Motors. Wao wanasafirisha magari kutoka UK, Singapore na Japan.
Japan. Yeah.
Umeona, na faida yao kubwa kabisa wanakupa ushauri kwamba bwana, muda huu inabidi umiliki gari fulani hivi. Unaelewa? Sio tu kwamba utanunua gari kimya kimya, lakini pia wanakupa ushauri, lakini pia watakupa service. Umeona, bure kabisa ukiagiza gari kwao. Ukiacha hapo pia mafuta full tank, kwamba mzigo umetua pale, labda Mazda, wewe ni mzee wa Mazda Umeona au sio?
CX5. Yeah. I'm in love with it, man. Yeah, I'm telling you.
Imetua Mazda pale, unapata full tank yako mafuta, noma kabisa.
Yeah.
So Maembe Motors wanasema, wanakwambia karibu uone thamani ya pesa yako. Yaani unatoa pesa lakini kuna thamani ambayo unaipata. Sasa ofisi ya Maembe Motors iko pale Elite nani Posta, mtaa wa Azikiwe, lakini pia ni jengo la Elite Tower floor ya 9, ofisi namba 109. Lakini pia kama utapenda kupiga simu kwa ajili ya mawasiliano, ni nambari ni 0769 135041. Wapigie simu kuweza kupata huduma kwa uharaka zaidi. Lakini pia Instagram wanatumia maembe_motors, Facebook Maembe Motors, lakini pia Twitter Maembe Motors. So wacheki uweze kupata gari kwa ubora kabisa. Mbali na hapo, ndugu yangu, tuko na ndugu zetu hawa Infinix ambao tunaona wamekuwa wabishi kweli kweli kuwapa watu kile ambacho ni bora kabisa.
Infinix. Yeah. Yeah. Na kizuri.
So yeah, niko na habari njema kutoka Infinix kwa sababu wanasema Infinix wamekuja na ofa kabambe. Unaponunua Infinix Hot 50 Pro, simu nyembamba zaidi katika daraja la kati, unapata Infinix XE 28 earbuds kwa kuongeza shilingi 10,000 tu na kufanya bei kamili kuwa shilingi 510,000 badala ya shilingi za Kitanzania 547,000. Lakini pia anasema utapata ofa ya GB 96 za internet kutoka Tigo pamoja na warranty ya mwaka mzima. Noma sana hiyo.
Ni hatari.
Umeona?
Yeah.
Anasema promotion hii inafanyika nchi nzima, lakini ratiba ya wiki hii imeanza jana tarehe 2, walikuwa pale Mwanza, Kituo cha Dampo Center.
Yeah.
Nafikiri pia watu wa Mwanza walifika pale jana na kupata huduma bora kabisa. Lakini tarehe 3 sasa, hii ni leo, watu wa Kahama, soko la mkulima, fika pale uweze kupata huduma bora kutoka Infinix.
Yeah.
Lakini pia tarehe 5, tarehe 6 Arusha Bus Terminal pale, kituo cha basi cha Arusha pale, mfike pale watu wa Chuga kuweza kupata huduma bora kutoka Infinix. Lakini pia tarehe 6 Moshi Stendi, ni kanda ya kaskazini sasa hivi.
Yeah.
Tarehe 6 watu wetu wa Moshi, tembelea pale Moshi Stendi, Infinix tutakuwepo hapo kwa ajili ya kukupa kile ambacho ni bora kabisa. So kwa taarifa zaidi tembelea Infinix Mobile TZ kuweza kuyajua yote haya, au sio?
Kabisa. Yeah.
So bwana, tunapendana. Mbosso Mula amefanya noma sana. Eh?
Unajua kwanza tukianza na Dvoice mwenyewe anaufunga mwaka vizuri sana.
Okay.
Yaani Mbosso kaifanya hii kazi kuwa hit tofauti na vile ambavyo maybe wengi walikuwa wanategemea. Unajua tangu tumemfahamu Dvoice amefanya kazi nyingi, si ndio? Na ameshirikiana na wasanii karibu wote wa WCB. Sijajua ni nani ambaye hajafanya naye. Hatujaona collab yake na Lava Lava, eh?
Nayo kwenye the new ile Wonder Kid albamu yake ilikuwa ni Wonder Kid.
Anayo? Wonder Kid. Yeah. Sikumbuki jina vizuri. Lakini wana ngoma.
Sawa kidogo. Wana ngoma mule na Lava Lava.
Okay. Kwa amefanya kazi na Diamond, amefanya kazi na Zuchu, amefanya kazi na Mbosso. Si ndio?
Karibia wote.
Karibia wote. Man, this one ni magical, man. I'm telling you. Yeah, tunapendana, eh? Kwa sababu ukiangalia huyu ni msanii ambaye ana uwezo wa kufanya maadhi tofauti tofauti ya muziki na yote ameweza kuyacompare kwenye kazi ambazo amezitoa hapo nyuma.
Tunapendana.
Lakini ukiangalia mapokezi ya hii kazi ametisha na nampa hongera zake. Na watu wengi ambao walikuwa wanamuona kama Dvoice ni msanii ambaye anajivutavuta, basi naamini mwaka unaofuata watakuwa wanasema mengine. Ilikuwa ni swala la muda tu.
Eti
Yeah, na tunapendana inaonesha kabisa.
wengi wanapenda kumuona, kwa mfano Babu Tale anasema ana enjoy akimsikia Dvoice akiimba singeli.
Sasa kila mtu ana uchaguzi wake. Unajua ile ni lebo na wao wanazingatia kitu ambacho ni kina biashara zaidi. Kama wangekuwa wanahitaji labda kumpush kwenye engo ya Singeli, tungeona wanaweka nguvu kubwa huko sana.
Okay. Okay.
Lakini asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanamfahamu before kama msanii wa Singeli, imewachukua muda labda kuanza kumuelewa huko sasa ambako kaja kwenye Ubongo Flava zaidi na maadhi mengine ambayo amekuwa akiyafanya. Na ni msanii ambaye anaipiga miguu yote. Yaani kama anaweza kwenda huku na akaenda huku na akatoa kitu kizuri.
Au sio?
Yeah.
Sawa. Sasa kingine ni Mbosso bwana. Unajua baada ya hii ngoma kutoka, Simba alikuja kumpa pole Dvoice, akimwambia pole sana mdogo wangu, kwa sababu Mbosso mule alichokifanya tuseme amemficha mbali sana Dvoice.
Yeah. Yeah. Yeah.
So Harmonize bwana ameposti kipande kifupi cha hii ngoma kwenye Insta story yake.
Yeah. Verse wa Mbosso.
Akaandika umetisha sana Mbosso. Humu umeandika kifupi tu, ngoja.
Nanyonga mengine tuyafanye tukiwarumu, haki ya Mungu wala ukinidhurumu.
So Harmonize bwana amevutiwa. Wengine wanasema labda kwa sababu Mbosso ametumia bombo kla, ndio maana Konde imemgusa hiyo.
Unajua ukiachana na hiyo, unaona hicho kionjo ambapo kinasikika hiyo si na ya Bombo Crack na nini. Wanasema hata hii nini melody ambayo ameitumia, kuna moja ya kazi ya mwaka 2022 ya nani, ya huyu msanii wa Harmonize Ibra, ilitoka mwaka, ngoja nione hapa kama nitaipata.
Ibra.
Ibra yule wa miaka miwili iliyopita.
Yaani Ibra shai kuimba kitu kama hichi.
No, nazungumzia upande wa melody. Unaona wewe umesema kuhusu Bombo Crack, eh?
Melody.
So kuna watu ambao pia wamefananisha, sijui nimeweka pia.
Kuna ngoma Ibra ambayo wanasema ina kidogo na mfanano.
Ngoja tuone hiyo. Sitosema. Ukisikiza Sitosema na ukisikiza hii kazi, wanasema kuna namna fulani vya upitaji tone, pon na hata melody.
Okay.
Yaani ni kama za Ibra. So wengi licha kwamba wameweza kuzingatia kwenye upande huu. Licha kwamba sometimes unajua ni in terms of creativity na uwezo wa kufikiri. Kuna kama mkiwa kwenye sanaa kwenye chumba kimoja, mfanano wa hizi mambo waga zinatokeaga tu. Ndio maana waga tunaonaga sometimes titles za movies, titles za ngoma, sometimes hata albums and hata sometimes beats na nini, waga kuna namna fulani waga zinatokea tu, vitu vinaendana.
Okay.
Na hii ni kutokana kwamba uwezo wa kufikiria kila mmoja tu mnatofautiana, lakini ile target ama kitu fulani ambacho tunakifikia sometimes waga inatokea, vitu vinaendana.
Okay.
Yeah.
So,
Sasa umezungumzia upande wa Bombo Clat and mimi naweza nikaiweka 50-50.
Yaani kwamba Mbosso aliamua tu kuchokoza au sometimes labda aliona kitu gani ambacho anaweza kakiweka kikaa kitamu, akaona kabisa hii hapa ndo sehemu sahihi ambayo naweza nikaigusa.
Okay. Tukiangalia mahusiano ambayo yapo kati ya WCB na Konde baina ya wasanii, lakini Harmonize anaposti hii kazi na kumpongeza Mbosso, unaichukuaje kwako hiyo?
Yeah.
Na Mbosso pia kamjibu, ameandika brother nini, kama vile kukubali kile ambacho Harmonize amekiandika.
Unajua licha kwamba hizi ni himaya mbili tofauti ambazo tayari tumekwisha kuona kwa muda mrefu tangu tuzifahamu ya kwamba ni yani imekuwa hivyo, Konde ni Konde, WCB itabaki kwa WCB, labda kama hajatokea mengine kwa hapo baadaye.
Yeah.
Na ukitazama ukaribu wa Harmonize na Mbosso tangu akiwa WCB hawakuwaga na ushikaji huo, sijui kama hata kazi sidhani kama waliwahi kufanya kipindi hicho, kwa sababu by then Harmonize yupo WCB, Mbosso ndo alikuwa msanii wa mwisho kutambulishwa, si ndio?
Yeah. Yeah, sikumbuki.
Licha kwamba Mbosso tayari kwamba amekwisha kufanya kazi kadhaa na baadhi ya wasanii, lakini ilikuwa ni tofauti na Harmonize, hata kuonekana kivibe yani kwenye matukio na nini ilikuwa ni nadra sana.
Yeah.
So kwangu mimi hiki ni kitu ambacho nimekipokea zaidi ni a positive way, kuona like okay, sasa hivi naona kuna utu uzima, yani licha kwamba hizi ni himaya mbili tofauti ambazo zina kila mmoja na mashabiki zake, kila mmoja anajua anachokifanya, lakini ku appreciate uwezo wa mtu ni kitu positive sana. Yani niliwahi kusema hapa mwanzo kwamba ikitokea kwa mfano una beef na mtu fulani, isikufanye ukachukia mengine mema ambayo anayafanya ama uwezo wake. Yani you have to appreciate.
Ndio.
Yani sawa, labda ulikuwa kwenye mahusiano na mtu mkaachana, usiangalie sana kumwangalia katika engo ya mabaya. Kama na vitu ambavyo ni positive, inabidi pia uvi appreciate. Same. Hata kama ukiwa una ile positivity na mtu fulani, yani kwamba wewe uko huku na wewe yupo kule, kama kuna vitu fulani ambavyo anavifanya ni heavy and ukiwa na ule uwezo wa kuonesha tu kwenye umma, man, yani mimi nakuchukulia kama mtu mwingine kabisa ambaye kwenye hii jamii unastahili pongezi, na hiki ndicho ambacho pia kwa Harmonize nimekiona.
Ndio.
Nimekiangalia kwenye pande mbili. Nimeangalia namna ambavyo utu alioonyesha Harmonize kuikubali kazi, alafu ukiangalia ni collab ya wasanii wa WCB ambako amekwisha kutoka, si ndio? Lakini pia nimeona kwa mara kwanza Harmonize aki appreciate uandishi wa msanii mwingine. Sijui kama amekwisha kufanya hivi before.
Sikumbuki mara mwisho lini?
Kwa sababu labda hivi amekuwa akimfanyia hivi Ibra na nini, akimuita King of New Generation na nini, lakini kumuona mpaka, and of course unajua Mbosso katishe ni wasanii wachache kwa Tanzania ambao waga wakipewa collab na wasanii fulani lazima wakufunike.
Mara nyingi Ibra. Ibra sana mara nyingi. Mara nyingi Ibra. Kaandika sana.
Marioo ukimpa collab ujue hiyo kazi ni ya kwake na anaipush, yani hiyo ni certified hit.
Shughuli unayo.
Same to Mbosso. Kwa Marekani kwa mwaka 2023-24 kwenye rap, J. Cole ndo alikuwa anaongoza, yani kwamba ukimpa collab umeisha, yani hiyo kazi lazima aichukue.
Kimpa collab umeisha.
And kwa Marioo kwenye mfululizo wa miaka kadhaa tumeliona hili.
Ndio.
Sasa na upande wa Mbosso licho kwamba ukiangalia ni uchache wa kazi ambazo wamekuwa wakishirikishwa, angalia collab na Whozu na hizi zingine zingine ambazo amezifanya zote, unaona kabisa yani akiingia ni habari nyingine, yani dude linatembea. And The Voice kwa hii selection ambayo ameifanya, naamini hatojutia, licha kwamba ye mwenyewe aliuliza huyu jamaa aliondoka na daftari sio la wapi nani ya moto bendi na nini. Ya unajua kuna mtu unampa kazi, tunawasikiaga wasanii wengi wanasemaga ni nilimshikisha huyu msanii bwana, nikaona ikabidi nifute verse niingize upya. Yani sio kwa hapa tu, hata state imewahi kutokea mara kadhaa.
Okay.
Yeah, sasa hii Mbosso hii ametisha baba. Hii ni funga mwaka.
Funga mwaka.
Yeah, man.
Sawa, sasa hebu tujaribu kumpigia simu Chris hapa kama tutampata, maana unajua tena njiani network zinasumbua nini.
Yeah. Network.
So tusikie pia na yeye ndugu yetu ana lipi la kuchangia.
Mbosso.
Hello.
Chris,
Yeah.
mambo vipi?
Bwana fresh kama kawa sasa.
Hawajakuteka huko?
Nipo salama ndugu zangu.
So unajua bwana
Nyumbani, kwa hiyo huko nyumbani ni utawala.
Mwisho mwaka mambo mengi hayo.
mwisho wa mwaka huu.
Ah, msijali, niko nyumbani, kwa hiyo tuko vizuri.
Wanasemaje huko?
Bwana huko fresh, mvua tu na nini ndio vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi.
Mbeya City au sio?
Yeah, you already know man, Green City.
Tukuyu boy. Huyu jamaa kila mwaka sijui anaenda Mbeya mara ngapi? Mpaka wao wanamwambia inabidi au kuna jimbo ni unafukuzia kaka.
Ah, wanasema siku zote kwamba ukishakuwa una mahusiano mazuri na kwenu basi uogopi kurudi, au sio bwana?
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kurudi nyumbani ni kitu ambacho napenda kwa sababu nakutana na ndugu pia familia, unaelewa. Na ukizingatia kama mwisho wa mwaka sasa hivi at least unapata time pia kusalimia ndugu, rafiki, jamaa, vitu kama hizo, kwa sababu tuko mjini Dar es Salaam, sisi sio kwetu bwana.
Okay.
kuja kutafuta maisha, kazi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo home sweet home.
Au sio?
Yeah, man.
Bwana Chris, sisi taka tusikie pia take yako ni ipi kwa kile ambacho Konde Boy amekiweka kwenye Insta story yake. Ameweka kipande kifupi cha ngoma ya D Voice akiwa na Mbosso tunapendana. Lakini sana sana Harmonize amesifia uandishi wa Mbosso akimwambia Mula ameandika sana. So take yako ni ipi hasa ukiangalia mahusiano ambayo yapo kati ya Konde na WCB, lakini pia kuna ambao wanahisi labda inawezekana kwa sababu Mbosso ametumia ile bombo clat ndio maana Konde amempongeza na vitu kama hivyo. So kwa ujumla unaichukuaje hii?
Nafikiri tumewahi ongea kwenye recap ambazo zimepita kwamba zile zama za uhasimu, uadui na nini kati ya wasanii, especially hao ambao wanapatikana kwenye hizi timu kubwa, KONDE GANG, WCB, Kings Music, zinaenda mwisho. Yaani ule uadui kadri siku zinavyozidi kwenda unaona kabisa unapunguza makali ya mangumu. Nafikiri imefika time watu wameona kwamba muziki ni kama keki kubwa, au sio? Kila mtu anaweza kala kipande ambacho anataka na mwisho wa siku maisha yakaendelea bila kuathiri pengine muziki wa mwingine. Itabaki kuwa biashara, lakini haidhuru kama wale watu ambao pengine walikuwa na tofauti wakapatana na kushirikiana na kufanya kazi. Tumeshaona mifano kwa wasanii, tulizungumza Ibra na Vanilla kutoka KONDE GANG, mwingine Kings Music, lakini pia tumeshaona hizo moments sasa hivi, kama hapa unapozungumzia Mbosso, kitendo cha yeye kusema ile bombo clat, unajua sio kwamba ule ni msemo wa Harmonize, ni msemo ambao upo wa Jamaika wamekuwa wanapenda kuutumia sana, lakini kwa sababu Harmonize ameupa nguvu, umekuwepo kwa miaka mingi, ila yeye ni kama ameufanya kama wa kwake, kama saini yake kwenye ngoma zake. Amekuwa akibadilisha badilisha signs kwenye tangu ametoka, unajua WCB, Alikuja na yale mambo akikukohoa, baadaye ile yoyo si nini. Sasa hivi amekuja kwenye hiyo bombo class akajiita Bakhresa. So obviously ingekuwa ni zamani, ungeona povu kubwa sana kwa mashabiki wa KONDE GANG kumshambulia Mbosso kwamba unaishiwa, unaiga vitu vya Harmonize na mambo kama hayo. Lakini unaona hata Mbosso mwenyewe aliufanya, sio msemo wa Harmonize, lakini anaona hautaleta shida kwa sababu ya hiki ambacho kinaonekana sasa hivi. Kuna kama love ambayo inaanza kuonekana kwa hizi pande ambazo zilikuwa hazipatani. Ndio maana unakuta hata Mbosso ameona haikuwa tabu pengine kutumia huo msemo kwenye verse yake. Kwa Harmonize, kitendo cha kuposti, obviously Mbosso sio kwamba ni leo ameanza kuandika nyimbo, wala sio kwamba huu wimbo ambao ameshirikishwa na D Voice ndo wimbo peke yake ambao ameandika vizuri kuliko nyimbo zingine. Mbosso amekuwa akifanya hivyo tangu ameondoka ya moto. Umeona mfululizo wa ngoma zake ni hits back to back. So Harmonize najua kamsifia kwa sababu tayari ameona kuna appreciation ambayo Mbosso ameonyesha kwenye verse yake kupitia huo msemo wa Bombo Clat, au sio? Kwa hiyo najua hata Harmonize pia amefanya kwa sababu hiyo. Nasema hivyo kwa sababu kwa nini akusifia pengine ngoma zingine za Mbosso, ameamua kusifia verse hii na kumwambia kwamba mwanangu noma, unaandika vitu kama hizo. Na Mbosso nani muona amejibu, si ndio bwana?
Amejibu.
Yeah, kwamba ni kama na yeye anaonyesha upendo, anarudisha upendo vile vile. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mwendelezo wa kile ambacho nilikuwa nakisema kwamba hatukutarajia mambo kama haya kuja kutokea mapema hivi. Tulijua maybe ita take time kidogo, lakini unaona sasa hivi zile zama za uadui, uhasimu, kama zinaenda kupotea hivi. Kwa hiyo kwangu mimi naona, ukiniuliza peke yangu nitakwambia naona tu ni love ambayo inaendelea kuonekana kati ya hizi pande mbili tena ambazo zilikuwa za moto zenye nguvu kubwa, especially miaka hivi karibuni, WCB na Konde Music Worldwide.
Chris, kwa upande wako, kwa hiki ambacho umekisema, unadhani kuna siku pande hizi mbili zinaweza kuja kushare stage maybe kwenye matamasha fulani ya kushirikishwa, ama namna yote tu ambavyo inatokea, labda kutokea kama surprise artist? Yani tuassume msanii kama Harmonize labda na concert sehemu, alafu tuone labda Mbosso yapo pia kama surprise artist. Unahisi hizi mambo zinaweza kutokea ama hata ushirikiano wa kazi?
Zinaweza kuja kutokea, ila inahitaji mambo mengi sana yafanyike kabla haya mambo kuja kutokea, kwa sababu unajua hizi pande mbali na kwamba zinaonyesha upendo sasa hivi, kuna dalili ya upendo. Hatujafika kule ambako tunasema ni upendo kweli kweli, lakini kuna hizo dalili za kuonyesha upendo. Bado kuna trust issues, yani kutokuaminiana. Najua leo hii labda Harmonize akasema anaandaa labda show yake na nini, alafu akawaalika wasanii kutoka WCB, hata asiwe Diamond, labda Mbosso, D Voice na wengine, wanaweza kutamani kuja, ila Ila sasa kuna ile imani ya kwamba are we gonna be safe? Unajua the same thing kwa WCB leo hii, hata kama wanaandaa concert ama chochote kile, kama tamasha la Wasafi Festival, wakimuita labda Ibra ama hata Harmonize mwenyewe kuja kutumbuiza, kuna hiyo trust, kuna hizo trust issues ambazo bado zipo, which naziona pengine kwa dalili hii inaonekana sasa hivi, baadaye miaka inayokuja huko zinaweza kuja kupotea kabisa, na tukaona hiki ambacho nakisema Giant kwamba wanashirikiana kwenye kazi na maisha yanaendelea, kwa sababu mwisho wa siku watu wanataka kuingiza hela bwana. Kama kolabo ya MBOSSO na Harmonize itatengeneza hela ama kolabo ya MBOSSO na Ibra italeta hela, kwa nini watu wasifanye? Inawezekana kitu kama hicho. Na the same thing kwa Diamond Platnumz ambaye sitashangaa kwa sasa kwa hiki ninachokiona, siku moja akija kukutana na Harmonize akafanya kazi. Nafikiri ni ego tu ambayo ipo hapo katikati inawatenganisha, ila ukiangalia deep down hawa jamaa kuna love ambayo ipo. Kila mtu ana mapungufu yake. Harmonize amemkosea Diamond kwa namna nyingi sana. The same thing kwa Diamond pia amemkosea Harmonize kwa namna kibinadamu ile, au sio? Lakini naamini ule upendo ambao ulijengwa since kipindi wako pamoja, Diamond anamsign Harmonize, kuwa naye WCB, kushare naye maisha, kumfundisha vitu vingi vya muziki na mambo kama hayo, hawezi kufa kirahisi hivyo. Kwa hiyo asitoshangaa, mimi ni kitu ambacho nakitegemea, hata kama kitatokea sasa hivi kitakuja tu baadaye kutokea.
Okay, kitu kingine, unajua umezungumzia upande wa chanya, umezungumzia katika upande chanya hasa kwamba huenda kuna positivity tukaendelea kuziona kati ya pande hizi mbili. Hii kazi mimi kwa mara ya kwanza ilivyotoka and then nikasikia kipande cha MBOSSO kuzungumza si bomba crowd, na nilicho kwamba tunafahamu ni sign ya Harmonize. Upande mwingine mimi nikasema kwamba huenda MBOSSO kamua kama kumchokoza hivi Harmonize, labda alisema nikiweka hiki nione mashabiki zake labda atakuja kunishambulia na nini, ama tension itakuwa ni kubwa. And sometimes labda Harmonize angemind akasema kwamba oh, hawa jamaa naona wameanza kunichokoza tena, wanatumia mpaka sign yangu na nini, licho kwamba hatujui kama kaisajili ama ana mamlaka nayo. So nilikuwa nahisi ni kama kuna uchokozi fulani hivi ambao umetengenezwa, and labda hata Harmonize kwa hiki ambacho kakifanya kaamua tu kutumia akili. Tofauti na watu walivyokuwa wanategemea, labda angemind angeonyesha mi ni creative sana, unaona mpaka watu ambao ni masimu labda wanatumia vitu ambavyo nakuja navyo mimi na nini, lakini imekuwa ni tofauti. Huoni katika upande huo pia?
Kwangu mimi sioni katika hiyo engo ya uchokozi, kwa sababu tu ya historia ya MBOSSO. MBOSSO amekuwa sio msanii ambaye labda ana entertain sana hayo masuala ya ugomvi, mabifu na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inanipa imani kwamba pengine MBOSSO alifanya tu kwa love, au sio?
Okay.
Sio kama hivyo ambavyo pengine unaweza ukawaza. So sikuiona mimi katika hiyo njia ya negative kwamba amchokoze. Obviously unajua Harmonize asingemjibu kwa sababu ameshakaushaga mambo mengi sana yaliyotokea. Kwa hiyo niliona tu ameifanya kwa njia ya love na sio vinginevyo.
Okay, Chris. Mimi najua Mbeya City kuna wafanyabiashara wengi sana huko.
Yeah.
Hivi unajua kuhusu E36 Mart?
Of course mimi si ndo balozi wao bwana. Kwa hiyo tuna represent vizuri sana. Tunafahamu ni soko la mtandaoni na nini ambalo watu wanaweza wakajisajili sasa hivi kwa ajili ya kuuza na kununua vitu. Kwa hiyo yeah, taratibu taratibu tunazidi kuwaelewesha. Unajua watu inabidi wahame kutoka kwenye yale maisha ya kuamini kuzunguka sana ili kupata bidhaa ama vitu, na warudi kwenye maisha ya kurahisisha vitu, kwamba unaweza ukakaa zako tu nyumbani ukatengeneza maisha na mambo yakawa mazuri kabisa. Ukaagiza vitu mtandaoni kupitia platform hii ya E36 Mart na mambo yakawa easy, sio tena kuanza kuhangaika kwenda masokoni ama wewe kutafuta wateja na maisha mengine kama hayo.
Au sio?
Yeah, man.
Najua balozi upo, kwa hiyo iwakilishe vema bwana E36 Mart.
Yeah, man.
Hilo limeisha, hilo limeisha wazee.
Bwana wasalimie sana.
Haina noma, pamoja.
Haya. So huyu bwana ni Chris, yuko Mbeya, na yeye pia alikuwa akitoa mtazamo wake hapa, lakini pia akawagusia wafanyabiashara wa Mbeya na wale pia wateja wa Mbeya.
Yeah.
Kama unatamani kununua vitu usipate tabu, tumia E360 Mart.
Application hiyo
Hili ni soko la mtandaoni, ni simple kabisa, unapata bidhaa lakini pia ni rahisi kuuza na kununua, au sio?
na kununua. Mwanzo tulikuwa tunazungumzia album ya The Voice, eh? Ukasema Wanda Kid, inaitwa Swahili Kid. Swahili Kid.
Wanda Kid.
Yeah. Sio kwa unawaza nini bro? Yeah, Swahili Kid.
Swahili Kid.
Yeah.
So sisi tumeongea yetu ya kutosha kuhusu kile ambacho Harmonize amekipost kwenye Insta story yake na kumpongeza MBOSSO uandishi ambao ameufanya kwenye Tunapendana.
ya D-Voice ni noma sana. So tuambie pia wewe mtazamo wako ni upi? Sisi tumeongea ya kwetu hapa kwa kile ambacho tumekiona, lakini pia wewe pia una yako ya kuzungumza. Unalipi kwa kile ambacho Konde amekifanya kwa Mbosso?
Ready to grow? Market, sell, and deliver like a pro with no tech skills needed. Welcome to E360 Mart, Tanzania's ultimate marketplace, bringing your products to millions. Sign up now. E360mart.com. E360 Mart. More customers, more sales, more success.